Madhumuni ya CHAMUDATA: kujenga mahusiano ya wanamuziki wa dansi ambao ni wanachama wa CHAMUDATA na BASATA kwa kufanya kazi kwa maslahi mapana ya wanamuziki hawa kwa ushirikiano na BASATA pamoja na wizara.
Ni wanachama.
Kuhakikisha kwamba muziki wa dansi unaendeshwa kibiashara ili msanii kupata kipato kutokana na sanaa yake na pia kuendana na serikali yenye maono kwamba tasnia au sekta ya sanaa ya muziki wa dansi inatoa mchango kwenye ukuaji wa uchumi na uzalishaji wa ajira nchini. Kuhakikisha muziki wa dansi Tanzania unaendana na mahitaji ya wakati uliopo na ujao, unaoongozwa na TEHAMA na unakuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo kwa kuhakikisha kazi za muziki wa dansi wa Tanzania zinanufaika na mabadiliko hayo kutokana na namna ya kujitangaza na kuuza miziki yetu.
Tengeneza.
Kutengeneza mbinu za kuwepo na mashirikiano, smart partnership, katika kukuza sekta ya muziki wa dansi ukizingatia utandawazi. Hivyo chama kwa kushirikiana na wasanii wa dansi na wadau mbalimbali wa muziki Tanzania utahamasisha na kuratibu mashirikiano hayo baina ya wanamuziki au bendi wanachama na wasanii wengine ambao ni wa ndani au wa nje ya nchi kwa lengo la kukuza na kuleta ustawi wa wanachama wetu.
Endelea.
Kujenga mahusiano ya kindugu na wanamuziki wa dansi ambao ni wanachama wa CHAMUDATA na pia kujenga na kuimarisha mahusiano kati ya bendi mbalimbali za muziki wa dansi Tanzania. Namba 37, kuandaa mafunzo mbalimbali kuhusu sanaa ya muziki wa dansi kwa kushirikiana na wadau wa muziki ikiwemo BASATA, COSOTA na wizara na wataalamu wengine mbalimbali wanaoendesha mafunzo ikiwapa wanachama elimu kuhusu sanaa, masuala ya sheria za sanaa, masuala ya haki miliki ya kwa mabano haki shiriki, masuala ya kodi, elimu kuhusu ujasiriamali na kadhalika kwa manufaa ya wanachama na kazi zake. Kuandaa tuzo za wanamuziki wa dansi kwa lengo la kuenzi wasanii na bendi za wanachama, kukuza muziki wa dansi Tanzania. Tuzo hizi zinaandaliwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sanaa pamoja na wanamuziki wa dansi wa bendi za muziki wa dansi, na hii pia itaongeza chanzo cha mapato ya chama. Kuandaa matamasha ya muziki wa dansi kwa kushirikiana na wanachama ili kuongeza kipato cha wanachama na chama. Kuunganisha wasanii na watoa huduma mbalimbali ikiwemo watoa huduma za bima mbalimbali, huduma za kisheria, wadau na media, watoa huduma za uuzaji wa nyumba na viwanja, uuzaji wa magari, ili msanii aweze kupata huduma kwa gharama nafuu kwa kadri chama kinavyokuwa.
Na watoa huduma mbalimbali
Kuimarisha mahusiano kati ya wanamuziki wa dansi Tanzania pamoja na bendi za muziki wa dansi Tanzania na wanamuziki na bendi za nje ya nchi ya Tanzania. Kupanga mikakati na mipango ya endelevu kwa ushirikiano wa BASATA ili kuweza kufuatilia maslahi mapana ya kazi ya wanamuziki wa dansi waliopita, wa sasa na wa kipindi kijacho.
Nilikuwa namkumbusha mwenyekiti kwamba dhumuni hili linajibu ile hoja ya Shomari Upawa.
Nakupigia sasa hivi na
Shomari Ali.
kwamba limo humu.
3.14, kutatua migogoro kati ya wanachama wetu ikiwemo migogoro binafsi inayohusu kazi kati ya wasanii na bendi zao kwa njia ya usuluhishi ili kudumisha amani na upendo ndani ya chama. 3.15, kuwasaidia wanachama wetu kuhakikisha kazi zao zote za sanaa zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ili wawe na hati miliki, hati shiriki ya kazi zao za sanaa na kulinda maslahi ya mwanachama kutokana na hati miliki, hati shiriki hiyo kwa kushirikiana na BASATA pamoja na COSOTA. Inaendelea kujibu pale. 3.16, kukuza vipaji vya wasanii wachanga. Hii ndio tulikuwa tunazungumzia masuala ya succession plan, yani kwamba kama wakina Zahir Ali wanaelekea sasa pengine hata kustaafu na kadhalika, lakini huku nyuma tunatengeneza kizazi gani kingine?
Kustaafu.
Cha kuja kushika nafasi zao. Tunatengeneza kizazi gani cha watunzi wapya na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo chama kitayasimamia hayo, kitawaangalia hata wale wanamuziki ambao ni wachanga, kitawasimamia kwa ajili ya kuweza kutengeneza hii succession plan ili hatimaye waweze kuja kushika nafasi za wazee wetu ambao wanaelekea kustaafu na wengine ambao wanafariki. Kwa hiyo tutakuwa tutaweza kusaidia wanachama wetu kuhakikisha kazi zao za sanaa zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Tutakuza vipaji vya wasanii wachanga. Jukumu hili litaundiwa kamati ndogo ndogo ndani ya katiba ili iweze kufanya kazi za ukuzaji wa kazi za wasanii wachanga na wazoefu kwa kuzingatia haja ya kila msanii na kwa kushirikiana na vyombo na taasisi mbalimbali za kukuza vipaji vya wasanii hao. Kila mwanachama atawajibika kukuza kipaji changa cha wasanii kwa namna atakavyoona inafaa bila kumnyong'onyeza kwa namna yoyote msanii mchanga. Wakati tukitengeneza katiba, bahati nzuri katiba hii pamoja na kwamba tulikuwepo wanasheria, lakini pia katika ile kamati alikuwepo Waziri Ali. Lakini 3.19, kuendesha mfumo wa kuweka na kukopa kwa manufaa ya wasanii. Hii ni vitu vya kawaida. Tuna katika taasisi mbalimbali kuna zile SACCOS. Kwa hiyo tumewaza pia na katika CHAMUDATA tutatengeneza SACCOS ambayo itasaidia katika kukopa na katika kuwakopesha wanachama ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali ya dharura na dharura zinginezo. 3.20, kutafuta mikopo, misaada na fursa za uwekezaji kutoka katika taasisi za fedha kwa wafadhili, wawekezaji na wahisani mbalimbali ili kukuza uwezo wa wasanii wa dansi katika kujitafutia maendeleo. 3.21, kuwawezesha wanachama kusaidiana wakati wa shida na raha pamoja na mambo mengine ya kijamii. 3.22, kuwawezesha wanachama kushirikiana na kusaidiana kwa hali na mali ili kuleta maendeleo au kutatua matatizo yao kulingana na malengo waliojiwekea. 3.23, kuanzisha, kuimarisha na kuendeleza urafiki na ushirikiano baina ya wanachama kupitia matamasha, mikutano rasmi na isiyo rasmi ikiwa ni pamoja na kupitia mitandao ya kijamii. Hapa tunatarajia kuanzisha haya mashirikiano kupitia matamasha mbalimbali ambayo yatakuwa tutayapa majina mbalimbali kulingana na wakati uliopo ili tuweze pamoja na mambo mengine kutengeneza mahusiano mema, ushirikiano wa karibu zaidi kati yetu sisi wenyewe wa ndani, lakini pia na majirani zetu na wengine wa nchi mbalimbali. 3.35, 3.24, kuwawezesha wanachama kufahamiana wao wenyewe kwa wenyewe na familia zao na kuwa na mshikamano ikiwa ni pamoja na kudumisha sera ya serikali ya kuleta umoja na mshikamano katika jamii ya taifa kwa ujumla. 3.25, kuunda nguvu za pamoja baina ya wanachama kwa kutumia uwezo, uzoefu na vipaji vyao ili katika kupata na kujiongezea vyanzo vya mapato na kuleta maendeleo. 3.26, kubuni mbinu mbalimbali za kuleta maendeleo ya wanachama wenyewe na kuchangisha au kupokea michango ili kufanikisha malengo ya CHAMUDATA. 3.27, kupashana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yanayogusa kazi za wanamuziki wa dansi. 3.28, kutekeleza mambo mengine yoyote yatakayokuwa yana manufaa kwa mujibu wa katiba hii. Hayo ndiyo malengo ya CHAMUDATA kama ambavyo tumeweza kuwasilisha na nyinyi wenyewe mmeweza kuyasoma.